Mtazamaji wa Kaskazini Mix, hii hapa ni exclusive interview na tupo na Whozu.
Team Mouse, welcome here. And this is one of your traffic you
Brother Whozu, mambo vipi?
Poa poa poa.
Wewe unachora sawa sawa, dumbukiza mchongo.
Uko poa mzuka sana. E bana, leo tupo kwenye Mac Juice for Mama.
Chongo mchongo mna. Hao wanaitwa bwana, wanapatikana pia and the digital platform, Twitter,
What's your comment kwa hili?
Kwangu mimi ni kitu kikubwa na nampongeza sana brother yangu Mac Juice kwa kufanya kampeni kubwa kama hii na tukio kubwa kama hili.
Instagram, Facebook, unaweza kufollow pia. News News. Unajua tuko kwenye ulimwengu wa digital eh? Thank you so much Kebis 24. Thank you so much.
Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na nafikiri hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona kile anachokifanya.
Nimejipatia hapa News News Online, ukiwafuata Instagram, Twitter, Facebook na sehemu zingine.
Kwa hiyo atamrudishia kutokana na fadhila zake na baraka zake.
Dizimu mtoto wake hivi. Tido, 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 Tido Gabi.
Kuwasaidia kina mama, yeye amechagua kuwasaidia kina mama.
Tido, Tido Gabi, Tido, Tido, Tido.
Pia kuna mtu mwingine anaweza kaamua labda mimi kesho au kesho kutwa nikaamua kuwasaidia labda watoto walemavu.
Mwamfigo tena MC.
Kwa hiyo hii ni kile unachokipata aidha kwenye biashara yako, unaamua kurudisha fadhila kwa kuwasaidia watu ambao hawana uwezo wa kupata vile unavyopata wewe.
Okay. Tunaendelea kuenjoy. Watoto safi.
So kwa hiyo na anatuinspire tu pia sisi vijana ambao tupo kwenye hustle, tupo kwenye muziki, tunatafuta hela, tunapata hela, tuwakumbuke pia watu kama hao ambao hawajiwezi sometimes.
Tuimbe. Twende. Tuimbe wote, twende. Muda mwingine chozi lanidondoka. Watoto siwasikii. Muda mwingine nao. Na wewe yanko, umepata keki?
Inabidi umshukuru Mungu unavyoamka, unavyotukuta unatembea, unacheka.
Kweli eh? Sasa hivi una puto eh?
Kuna mtu mwingine hata kucheka hacheki, yuko hospitalini amelala.
Safi. Watoto tunaimba wote.
So turudishe fadhila kwa namna kama hiyo.
Nikilia nabembelezwa.
Ni jambo kubwa sana, ndio maana tupo hapa na tuna support.
Watoto siwasikie.
Yeah.
Okay, bana Whozu, sasa hivi kumekuwa na comments nyingi sana kwenye account zako za Instagram.
Watoto siwasikie. Je, wewe ushawahi?
Unapokuwa unasikia zile comment ambazo sometimes zinakuwa zinakucrush, wewe kama wewe unakuwa katika hali gani, unakuwa katika feeling gani?
Yaani namuona ameguswa. Watoto wote.
Mimi mara nyingi huwa sisomi comment.
Hicho kibao kina miaka 15, eh?
Sikumbuki mara ya mwisho kusoma comment lini. Ninapostiki naondoka.
Kuna baadhi ya comment ambayo uliona ulijibu kwa, kuna siku Juma Lokole kama alicomment kwenye page yako na ukawa kama umetamka maneno fulani hivi kama ulikasirika vile au?
Amujui. Waangalia mida MC hatuijui. Watoto tuimbe washa eh? Penzi kibiriti washa. Watoto mko tayari tuimbe hiyo?
No comment.
Yeah.
Yaga watoto mikono juu namna hii watoto eh?
Okay, ngoma ya Fanya Kama Unadukua, bonge moja la ngoma na mashabiki wameipokea vizuri sana.
Eh? Watoto hizi wote eh? Don't forget tuko kwenye Buy Mac Juice Save Mothers.
Ile ngoma, wakati unaandika ile ngoma ulikuwa na feeling gani mpaka ukaamua kuandika ngoma kama ile?
You can see everybody's coming here. Ukinunua juice moja direct.
Ilikuwa ni vibe tu.
Watoto tuimbe wote, ndio?
Ilikuwa ni vibe studio na kila kitu kilifanyika studio.
Watoto ni wasikie wote. Nilie naye ana kasoro ya nini ni basi.
Yeah. Kwa hiyo ni vibe yani.
Mac Juice, Mac Juice bro keki.
Ni style ya kucheza doko kudokoa. Kwa hiyo it's all about vibe tukiwa studio.
Totoro ebana bilai.
Studio nikapiga beat, nimependa beat, nimeua kama vile.
Watoto wote penzi kibiriti. Siwezi kumsaliti.
Yeah.
Imekuwa na mapokezi makubwa sana. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho ulikifanya cha ziada kwenye ile ngoma mashabiki kama waka
Ya sabuni Asante ndugu DJ Chini kidogo.
Nyimbo hata kabla haijatoka mimi nilikuwa naipenda.
Tuko kwenye kampeni yetu ya Buy Mac Juice Save Mothers.
Na watu walikuwa wanaipenda pia, watu ambao ni familia yangu, Too Much Money.
Na hapa ni mkurugenzi mwenyewe Mac Juice amekuja kula keki ya Guntarius.
Kwa hiyo mimi mwenyewe niliamini baada ya familia yangu kuipitisha na kuipenda.
Hivi nimejitamka vizuri kweli kweli?
Nikaamini hata ikitoka mashabiki zangu pia wataipokea na kuendelea kunisupport.
Guntarius.
Mimi tangu siku ya kwanza nafanya muziki, tangu nafanya comedy, watu wangu huwa wananisupport sana na wanapenda kile ninachokifanya.
Wallahi. Au nimelibana sana. Basi namkate Gontar. Gontar.
Kwa hiyo mimi pia hata kwenye ufanyaji wa kazi zangu sipendi kuwaangusha au kuonyesha kwamba nakosea.
Ukiwa. Sasa mkurugenzi Mac Juice mwenyewe hapa MD founder anakula huyu kijana mchapakazi, mchakalikaji, mbunifu, amechukua tunda kalimenyamenya kalikatakata, sio tunda wa Whozu.
Sometimes najaribu kuwa right, najaribu kufanya vitu vizuri, watu wakipende na waendelee kunisupport. Na naomba wazidi kunisupport na kunipokea sana. Yeah.
Mpigeni makofi Mac Juice, mpigeni makofi tafadhali.
kuona kuwepo na watu kuendelea kuwafuatilia mahusiano yako ambayo uko nayo sasa hivi, na wengi ambao wanasema kwamba mahusiano ambayo uko nayo sasa hivi hayako serious.
Thank you so much. Huyo ndo Mac Juice ambaye tuko hapa tunamuunga mkono, kijana mwenye uthubutu, kijana aliamua kuwagusa mama, aliyekumbuka ku giving back to the community, na sisi tunamuunga mkono, si ndio eh?
Unapoona comment kama zile, wewe kama wewe, ili kufanya kuzima zile comment, umepanga kufanya kitu gani ili kuhakikisha kwamba unawadhihirisha kwamba upo sahihi na unafanya kitu cha kweli?
Safi kabisa. Unajua kijana mbunifu lazima asapotiwe. Amelichukua tunda, sio tunda la Whozu, akalikatakata akalitia kwenye paketi, akakuweka apple hilo, yaani kalichanganya apple, kalichanganya embe, kalichanganya ndizi, yani afu umewekewa, yani afu kwa buku hizi mbili, yani wewe umepata wapi?
Mimi kufanya kwa mapenzi yangu mimi au mahusiano yangu mimi sifanyi kwa ajili ya kuonyesha watu kwamba niko kwenye kitu fulani. No. Kwa hiyo mimi watu nawaambiaga tu kitu kimoja. Siwazuii wao kuongea, siwazuii kabisa wao kunitukana au kufanya chochote wanachotaka kufanya.
Wewe umeshaona juisi ya namna, afu ni original, yani kitu kinatoka pale wana mango carrot, wana mango lemon, wana mpaka juisi ya ndimu, yani sijai kuona.
Mwenyezi Mungu amewapa mdomo, Mwenyezi Mungu amewapa nguvu ya kuongea, kunisema, kunisifia. So waacheni watu waongee.
Yani nimechoka mimi. Karoti, nyinyi mmeshaza karoti kutoka kwenye pilau.
Kama Mwenyezi Mungu, amini Bwana Yesu alisema waacheni watoto wadogo waje kwangu.
Karoti imepikwa hapa, kuna tikiti limewekwa, kuna tende, kuna staferi.
Pia mimi kwa mashabiki zangu waache tu wao waongee wanachojisikia, wa comment wafanye nini.
Uje navyotaja hizi juisi mata yanajaa.
It's okay. Hayo yote ni maisha.
Yaani unajua ukitaja kuna tende lazima umeze mate, kuna tende hapo.
Mwisho wa siku kuna kifo na watu watakufa, mambo yataisha.
Puto nani alikupa puto wangu?
Umepata nafasi ya kuhudhuria kwenye show za Wasafi Festival.
Yule likapasuka, shika anko.
Kukosekana kwa Harmonize kwenye show baadhi ambazo uliweza kutembelea ambako alikuwa hayupo, ni kitu gani ambacho hasa kilikuwa kinakosekana kwa upande wako kutokuona Harmonize hayupo kwenye show za Wasafi Festival?
Wewe unaitwa nani? Nani? Siliva eh? Umekula keki?
Brother, no comment ya.
Safi Siliva.
Sina cha kusema.
Okay, na Harmonize kuamua kujitoa katika lebo yake ya WCB pale, wewe unahisi jamaa huko anakwenda kukuza mziki wake au ndo anakwenda kuua kabisa?
Watu mnaopita barabarani mliokuwa huko, tuko kwenye kampeni Mac Juice au Buy Mac Juice Save Mothers. Kampeni hii ukinunua juice ya Mac Juice shilingi 2000 unakuwa umechangia direct katika mfuko
No comment bro, I don't know anything. Sijui chochote kuhusiana na mambo.
Umekuwa unafanya mziki kama solo artist kwa muda mrefu bila kuwa na lebo, una experience pia ya muda mrefu kwa kufanya mziki kama wewe peke yako.
wa kwenda kuwarudishia mama waliokuwa wodini kwa ajili ya wazazi waliokuwa wamekosa matibabu, waliokuwa wamekosa baadhi ya vitu some stuff, accommodation na vitu vingine mbalimbali.
Wewe ukiwa kama msanii ambaye unafanya kama solo artist, unaweza kumshauri ni kitu gani Harmonize akiamua kujitoa WCB?
Kwa hiyo sisi tumeshiriki hapa, tunamwona Vido Vidox amekuja hapa. Vido!
Sasa sijui chochote kuhusiana na Harmonize, wanionea tu.
Vido chi. Vido naye amehudumia hapa, Vido kutoka Millard Ayo.
Sijui chochote kuhusiana na swala Mak Juice for Mama au muziki wangu na vitu vyote tunavyoviendelea hapa.
Moja vijana wachakari vizuri sana katika kupeleka habari katika jamii. Vido, tunaamini tukio limeenda vizuri na ni
Bana, thanks for your time.
Bless up.
habari namba 1.